Makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ah, glory be to God. Bwana asifiwe. Siku ya leo kwa sababu hata masaa imeenda kweli. Praise the name of the Lord. Wacha tukaingia tu directly kwa neno lake. Leo tutasoma tu katika Wafalme wa Kwanza chapter 20. Bwana asifiwe. Na nitakupatia homework, utaenda nyumbani utasoma yote kwa sababu it's a long chapter na hatuwezi maliza kusoma verse by verse. Bwana asifiwe. Lakini nataka tusikie message ya Bwana ambayo iko katika ile chapter siku ya leo. Bwana asifiwe. Ni mafunzo, ni mafunzo yako, ni mafunzo yangu mimi. Bwana asifiwe. Mara nyingi Mungu mwambia mimi hujifunza ama mimi mwenyewe huwa najipata ninajihubiria. Bwana asifiwe. Hata saa nyingine Mungu taka kurudi nisikie vile hakika Bwana alikuwa ananena nasi. Haleluya. So katika hili neno tunamwangalia mtu ambaye anaitwa Ahab. Bwana asifiwe. Ahab aliyekuwa mfalme wa Israeli. Haleluya. Na haya Ahab akiwa pale katika kuwa mfalme wa Israeli, pakawa na adui ambaye alikuwa anaitwa mfalme nani? Huyu mfalme ambaye anaitwa Ben-Hadad, King of Syria, mfalme wa Shuri. Kwa Kiswahili anaitwa mfalme wa Ashuri. Bwana asifiwe. Na Ben-Hadad akawa anachokoza Ahab na akawa anatumana, anamwambia Ahab, nataka mali yako yote, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakuwa ni kama ametake over huko kote na alikuwa ameinamiwa na wengi. Haleluya. Kumbuka kuna mahali hata mfalme wa Asiria alikuwa amesema, hebu ulizeni wafalme wote. Haleluya. Akauliza, hebu ulizeni wafalme wote. Ulizeni wafalme wote, ni nani ambaye Mungu wake ashayemuokoa kutoka kwa mkono wa yeye mfalme wa Ashuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wafalme walikuwa ujinua, walikuwa wameshika nguvu na wameshika kule na wamekuwa wameji establish. So huyu mfalme ametumana kwa Ahab na kumwambia Ahab, nataka mali yako, nataka silver, gold, dhahabu zako zote, nataka mali yako yote unitumanie, uniletewe, nitakuja kuchukua. Akasema na hata mabibi zako na watoto wako wale wasupa wasupa wote nataka. Ahabu kwa sababu ya uoga akakubali, akasema sawa, nitakupatia wewe, watu wake wangu, mali, kila kitu ndio uchukue. Mwishowe akarudi akasema, aha, hata kama natumana unipatie na umekubali kunipatia, siji kuchukua hivyo tu, nataka mimi mwenyewe nije ili niingie huko nitafute hata kile mimi mwenyewe naweza beba. Bwana asifiwe. Mfalme Ayubu naye akaogopa, akasema hapa hapana, na haiwezekani. Akaita jeshi lake, akaita wazee, akauliza wazee, sikieni, huyu ameniitisha hivi na mimi nimekubali achukue mali, achukue wake na watoto wale angetaka, lakini sasa amesema anataka kuja ili atafute huku na abebe kile yeye ataona kizuri, na mimi sioni kama inafaa. Wale wazee elders wakamwambia usikubali. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Ahab akatumana akasema, hiyo nilikuwa nimekubali ya kwanza, lakini sasa hii ya pili sikubali. Haleluya. Kwa hivyo akatumana naye Ben-Hadad akapata habari na akasikia huyu amekataa. Akapatikana ule mfalme akaudhika na akawa wa kusimama na kusema atapigana na mfalme wa Israeli. Praise the name of the Lord, kwa sababu amekataa kumpatia kile alikuwa akitaka. Bwana asifiwe. So tukiendelea pale na lile neno pale chini, Bwana asifiwe, tunaona katika 12, let us start from 12. Hapo number 12 anasema nini? Tunaambiwa nini katika 12? Kwa hivyo hadithi yuko naye, si nimekuhadithia? Utaenda kusoma hilo neno vizuri polepole na utasikia vile anasema. First Kings 20, Wafalme wa Kwanza 20. Na sasa brother Irongo utasomea na Kikuyu hapo kutoka tu 12. Kutoka 12.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Beni-Hadadi aiguire ũhoro ũcio aatwarĩirwo, tondũ nĩ kũnyua aanyuaga njohi me na athamaki acio maarĩ nake hema-inĩ-rĩ, akĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, "Wĩthambei."
Ehe.
Nao magĩĩthamba nĩguo makahũre itũũra rĩu. Na atĩrĩrĩ, mũnabii ũmwe agĩkuhĩrĩria Ahabu mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ, "Jehova oigĩte ũũ, nĩũrona kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩingĩ ũũ? Atĩrĩrĩ, nĩngũkũrekereria ndĩkĩneane moko-inĩ maku ũmũthĩ, nawe nĩũkũmenya atĩ nĩ niĩ Jehova."
Nake Ahabu agĩkĩũria atĩrĩ, na ũndũ waũ? Nake akiuga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, na ũndũ wa mumo wa anene a ng'ongo cia bũrũri waku. Ningĩ akĩũria atĩrĩ, nũ ũgũtata ita? Agĩcokia atĩrĩ, nĩwe.
Niwe. Haleluya. Niwe. Ũraigua guoya, ũraigua ũkĩinaina, ũraigua wĩtigĩrĩte, niwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni mfalme bado anauliza na nani? Nani atainua watu? Nani ata collect watu? Nani atarudisha watu pamoja? Basi mfalme anamwambia vita unaenda. Lakini nani anauliza? Soma kwa Kiswahili, Mswahili akaelewe.
Ikawa Ben-Hadadi alipolisikia neno hilo, naye alikuwa akinywa yeye na wafalme mabandani, aliwaambia watumwa wake, jipangeni.
Yes.
Wakajipanga juu ya mji.
Yes.
Na tazama, nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi?
Yes.
Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana. Ahabu akanena kwa nani? Akasema, Bwana asema hivi, kwa vijana wa maliwali.
Bwana asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba Bwana amemtumania Ahab wakati ambapo adui sasa anatayarisha vita. Kabla hata aone vita, nabii akatumwa kwa Ahab. Na Bwana anamwambia, wewe Ahab, tazama. Bwana asifiwe. Bwana asema hivi, umeona makutano haya yote walio wengi. Kwa hivyo unamuona adui vile ako na makutano wengi, unaona vile ako na nguvu, unaona vile ako na uweza, unaona vile wako wengi. So Bwana akinena na Ahab anamuonesha ukubwa na uweza ule adui wako nao. Bwana asifiwe. Na anamwambia unaona vile wametoshana, lakini je, angalia. Akamwambia nitawatia. Umefika hapo? Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana. Ulikuwa umefika pale? Nitawatia mkononi mwako, nawe utajua mimi ndimi Bwana. Hapa anaambiwa na mtumishi wa Mungu, mnabii. Hapa ananena kwa nani? Yaani in other words, yes, utawatia mkononi mwangu, lakini kivipi? Hii jambo itatendeka vipi? Itakuwaje? Because yeye akijisikiza anaona hawezi, hajui, hajielewi. Lakini Mungu anamwambia kupitia wewe. Kama vile asubuhi amekuja ametuambia nimewashindania. You might wonder how nitakuwaje? Mapeni sina biashara, tumeamua asubuhi mapeni. Saa hii amekuja amesema muhuri anaweka vile alifanya asubuhi amefanya aje? Na hiyo ndio inakuwa udhaifu wetu. Atia kugerera no kuhe cikuma nako kuhona atia andu matakionaga mĩrimũ ta ĩyo matũraga ndawa-inĩ, si ndivyo? Sivyo tunakuanga wanadamu. Hapa mnabii amemwambia kama vile tumeambiwa leo, na kuna ule hata tukiambiwa naendaga hiyo kitu ilisemwa, lakini sijaona kile naambiwa, because sisi hutaka kuona na kuguza, lakini kile baba amesema, so long as hujaona na umeguza hiyo jambo huwa ni kama kitu inapita. Hapa anauliza kupitia nani? Si ndio anauliza? Anauliza ni nani atakayepanga vita? Uko wapi?
Ahab akanena kwa nani? Akasema, Bwana asema hivi, kwa vijana wa maliwali wa majimbo. Ndipo akanena, ni nani atakayepigana vita? Naye akajibu, ni wewe.
Ni nani atakayepanga?
So ni nani atakayepanga vita? Naye akajibu, ni wewe.
Kwa hivyo hata kupanga, leave alone kupigana, hata kupanga. Alikuwa anashindwa atapanga namna gani? Iwezekani.
Okay, Mungu anatushindania. Lakini nani atapanga hiyo vita? Nani atapigana? Vijana maliwali akaamua vijana wote wataitolewa mtaa, wote watakuja kupigana. Vijana wako. Na ni mfalme na kupanga. Kaamua ni wewe. Kama vile baba amekwambia ni wewe unaenda kushinda. Biblia imekwambia wewe ni zaidi ya nini? Kama vile baba amekwambia umepona. It's got nothing to do with you. Lakini yeye akishasema it's done. Tutokeni hapa tukielewa hivyo siku ya leo. So long as amesema imetendeka. Tusitake kujua vile anafanya. Usitake kujua vile huyo adui atashindwa. Usitake kujua huyo ameambiwa ni wewe utapanga. Hayo mengine yote usitake kujua. Panga wako, vita ni yangu. Haleluya. Anaendelea na kuambiwa nini?
Agĩcokanĩrĩria mumo wa anene a ng'ongo, naguo warĩ andũ 232. Na thutha wa acio agĩcokereria andũ arĩa angĩ othe, naguo ũguo nĩ ta kuuga ciana cia Isiraeli ciothe maarĩ andũ 7,000.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Nao magĩkiumagara mĩaraho, no rĩrĩ, Beni-Hadadi nĩ kũnyua anyuaga njohi na arĩ mũrĩĩu, arĩ hema-inĩ hamwe na athamaki o acio 32 arĩa maarĩ a kũmũteithia. Naguo mumo ũcio wa anene a ng'ongo cia bũrũri wa Ahabu ũkĩamba kuumagara. Nake Beni-Hadadi akĩrekania nao andũ magĩcoka makĩmũhe ũhoro, makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ harĩ andũ maroka moimĩte Samaria. Nake agĩkiuga atĩrĩ, mangĩkorwo mokĩte macirĩire kũgĩe thayũ-rĩ, magwatei mĩgwate, kana hihi mangĩkorwo mokĩte macirĩire kũgĩe mbaara-rĩ, nĩ magwatwo mĩgwate.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikutaka sana tuingie vile vita ilipiganwa, na sikutaka tuingie sana vile kuliendelea, kwa sababu nawaambia hii chapter ni nzito na ni kubwa. Ni wewe nimepatia homework uende usome, na wewe hujui kusoma usomewe. Bwana asifiwe. Nataka tuendelee tu hapo chini kidogo ndio tusi waste time. We don't have much time, na unajua tumepewa limitation ya time. Wacheni tushuke kidogo tufike wapi? Hapo 20.
Nao o mũndũ agĩkĩũraga mũndũ wake. Nao 20. Nao o mũndũ agĩkĩũraga mũndũ wake, nao Asuriata magĩkĩũra. Aisiraeli magĩkĩmateng'eria, no Beni-Hadadi mũthamaki wa Suriata akĩhaica mbarathi akĩhonokia me hamwe na andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nake mũthamaki wa Isiraeli akiumagara akĩhũranĩria mbarathi na ngari cia ita, agĩkĩũraga Asuriata rĩũragana inene mũno.
Bwana asifiwe. Swahili.
Wakapiga kila mmoja mtu wake. Washami wakakimbia na Israeli wakawafuatia. Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akaokoka, amepanda farasi pamoja na wapanda wa farasi. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile Mungu alisema, Waisraeli wakapiga Washamu. Bwana asifiwe. Wakawa wameshindwa, na tumeambiwa wakapigwa pigo kubwa. Bwana asifiwe. Wakapigwa pigo nini? Kama vile Mungu alikuwa amenenea Ahabu. Bwana asifiwe. Vita wakawa wameishika na wamepigana na wameshinda. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia.
Tena Mungu akatumana. Bwana asifiwe. Tena Mungu akatumana. Mnabii tena akatumwa. Vita imeisha, wameshinda. Mnabii tena ametumwa kwa Ahabu. So akaja na akasema nini?
Enda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia.
Unasikia vile ameambiwa? Basi Akaambiwa nini? Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, good, vita mumeshinda, lakini fanya nini? Enda kusanya nguvu zako, ujue na uangalie kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Halo, wana wa Mungu, problem ile kubwa sisi huwa nayo ni kulia na kuhona. Halo, ni kukaa chini na kutosheleka. Hapa vita ya kwanza si imeshinda? Si ameshinda mfalme? Israeli wameshinda na wakawapiga vita nzuri, lakini nabii bado amerudi na amewaambia nini? We msijaribu kurelax, endeni mjitayarishe na muendelee na kujiweka nguvu. In other words, hata vijana endelea na kuwafanyisha nini? Practice. Tengenezeni njia ya kupigana sasa, anzeni kujiorganize. Kama vile tunaambiwa tusilale, tusiwe tukilala. Shetani ni kama nini? Anayefanya nini? Anazurura akitafuta ni nani ataparura. But the Christians we are today, ubaya wetu ni kurelax na kulala. Wacha nipewe kamilioni. Hata maombi sasa siwezi. Nyama nikikula nakula very late, kuamuka hata nimeshindwa ni kushiba. Si ndio? Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo tuko supposed kuwa tumebarikiwa na tumeondolewa adui wa kwanza, hiyo ndio wakati ule wewe uko supposed kuwa hata unaendelea na maombi zaidi. Wacha kutazama na kurelax na kuangalia maisha na uanze kuona kama sasa nimefika. Gutire gukinya kwa Kristo. Halo, hakuna kufika. Shetani tunaambiwa anazunguka hata akifukuzwa kwako. Biblia hutuambia huenda nyikani huko anakaa akitafuta na akija kuangalia kama huko kule kule alifukuzwa anaweza ingia tena, na akapata nafasi, uambiwa uingia, na anaita wengine saba wana nguvu kumshinda, si ndio? Biblia imetuambia. Bwana asifiwe. So ni aje wana wa Bwana. Hapa huyu alishinda, lakini ametumaniwa tena na Mungu. Hapo wewe usijaribu kulala, usijaribu kufurahia na usijaribu kurelax. Ule bado atajipanga tu. Bwana akamwambia atajipanga tu. Na ndio sisi huambiwa tusilale, wana wa Bwana. Haleluya. Tukeshe tukifanya nini? Tukeshe tukifanya nini? Na mara nyingi hatukeshi tukiomba. Mimi nitakesha nikiomba, wewe hukeshi ukiomba. Kesho tukutane. Na Baba anataka mimi niliyekesha nikiomba na wewe uliokesha tukiomba, tukikutana pale mahali anakuwa panakuwa moto. Bwana asifiwe. Lakini sio mimi nikeshe nikiomba, wewe unataka uje tu mimi niombe, wewe uendelee na kuombewa na ukeshi ukiomba. Tutakiwa sote tuwe tukikesha tukiomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Because yeye anazunguka akitafuta nani ataparura shetani. He comes to steal, kill and destroy. Kuiba nini? Amani yako, baraka zako, maisha yako, nyumba yako, kile ulibarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. So akaambiwa wewe usijaribu kurelax. Tuendelee, neno inaendelea na kutuambia nini?
Nake mũthamaki ũcio
Bado huyu Mswa hajamaliza. Mswahili hajamaliza.
Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni
Oh, ulikuwa hujasoma hiyo kwa Kikuyu 23. Oh, 22 ulikuwa hujasoma? Okay, soma.
Nake mũnabii ũcio agĩcoka agĩthengerera mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ, "Thiĩ ũgethagathage na wĩbarĩrĩre wega ũmenye ũrĩa ũgeeka, nĩ ũndũ mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka kwambĩrĩrio mũthamaki ũcio wa Suriata nĩagooka kũhũrana nawe." Na rĩrĩ, ndungata cia mũthamaki wa Suriata ikĩmwĩra atĩrĩ, "Ngai yao nĩ ngai ya irĩma-inĩ.
Ate Ngai yao nĩ kĩ?
Ngai yao nĩ ngai ya irĩma-inĩ.
Ehe.
Na ũndũ ũcio nĩguo watũmire magĩe na hinya kũrĩ ithuĩ.
Eh. Ehe.
No rĩrĩ, reke Tũkarũĩre nao kũndũ kwaraganu, na ti-itherũ nĩtũkamakĩria hinya.
Ehe. Mm.
Na wĩke atĩrĩ, weherie athamaki acio, o mũndũ ũmũthengie handũ hake, ũcokie anene a mbũtũ cia ita mathenya mao, ũcoke wĩtarĩre athigari a ita maigana o ta arĩa aku moragirwo, ũcokie mbarathi ithenya rĩa mbarathi ĩrĩa yothe yũrĩte, o nayo ngaari ũmĩcokie ithenya rĩa ĩrĩa yothe yũrĩte o ro ũguo.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na tũkahũranĩra nao kũndũ kwaraganu, na tũtirĩ hingo tũtakamakĩria hinya.
Mhm. Amen. Soma kwa Kiswahili.
Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi.
Mm. Mm.
Lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao.
Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Bado vile Mungu amesema watainuka waje wapigane na wao, wameanza kupanga vita. Haleluya. Na wameanza kwa watu wale ambaye hawatosheleki. Shetani ambaye huja kuongea na kuinua watu aje apigane na wewe, hivyo hivyo unaona ndio ufanya. Wao ukawa wanaona umekaa vizuri, ni kama umeendelea vizuri, wanaanza tena kuchoma shindano, wanaenda kutafuta tena mauchawi na uganga ili wakukute. This time mfalme amekutwa na watu wake, akaambiwa tukwambie nini mfalme, tukueleke. Ujui Mungu ule wao ule alifanya watushinde ni Mungu wa
Wa milima. Ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi.
Ni Mungu wa milima, na ndio maana wametushinda. So si kitu kingine imefanya watushinde, huyo Mungu wao ni wa milimani, na ndio maana wametushinda. Na labda walikuwa washasikianga story, Musa alikutana na Mungu wapi? Mlimani. You never know. So all they knew is that their God lives on the mountains. Hallelujah. Kwa hivyo huyo Mungu kuwa tu huko mlimani, na ndio maana wametushinda. Akaendelea na kuambia nini?
Lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao.
Tushindane na wao, twende vita, tuwapelekeshe huko tambarare, sisi tutawashinda. Huko kwao, huko tambarare hakuna Mungu. Gũtirĩ Ngai kũu. Cianda-inĩ, ai Ngai wao ndakinyaga, ikara o irĩma igũrũ. Ũthiĩ tũhũre piũ. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakajipanga na wakawa wamesimama pema. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakajipanga na wakatayarisha na kukawa na matayarisho makubwa. Bado naruka ruka, msijali, wacheni niruke. Tuende hapo 28, tunaambiwa nini na Kikuyu?
Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa Ngai agĩkuhĩrĩria mũthamaki wa Isiraeli,
Mũndũ ũmwe wa Ngai ningĩ agĩũka kwĩ mũthamaki wa Isiraeli. So kila wakati adui akitayarisha, maana hawa wanakesha na kuomba, maana hawa wanakaa wakiwa alert, matiraria ngima to kũrĩa nĩ makoragwo makĩaranĩria na Ngai wao. Koguo nĩ amatũmanagĩra kwaharĩrio mbara haraka, kwa maũndũ haraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sasa tena kukawa mũndũ ũmwe wa Ngai agĩka atĩa?
akĩaria nake akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, tondũ Asuriata moigĩte ciugo ici, Jehova nĩ Ngai wa irĩma-inĩ no ti Ngai wa kũndũ kwaraganu-rĩ, tondũ wa ciugo ici nĩngũkũrekereria kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe ndĩkĩneane moko-inĩ maku, no inyuĩ nĩmũkũmenya atĩ nĩ niĩ Jehova.
Ehe. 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 Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma kwa Kiswahili.
Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli, akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. So the moment Mungu wako anatenda, wanacheka, wanadhihaki. Na si ati hawajaona Mungu anatembea na wewe, huwa wanajua kuna Mungu ambaye unatembea naye. Lakini kwa sababu shetani hachoki, bado huenda kujaribu na Kuendelea na kujaribu na kujaribu. Wameenda tena wamemwambia mfalme, Mungu wao ni wa milima. Mungu si anasikia, si anaona, sio kiziwi, ndarĩ njika, ndekiritwo mamba matu, nĩ araigua. Maandiko manjĩraga ũtheri na nduma no ũndũ marĩnga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yote iko mbele yake. Akawaambia wewe, ni kwa sababu wamenidhihaki. Unajua ni kama kuchallenge Mungu. Do you know ni kuchallenge, wamechallenge Mungu wao. Na hujaona kitu tamu kama mtu akitukana Mungu wako. Haleluya. Hujaona kitu tamu kama mtu akichallenge huyo Mungu ambaye unatumikia. Haleluya. Hujaona kitu hatari. Hata afadhali wakuinukie wewe, lakini wasiseme na tuone huyo Mungu wake kama ataweza. Haleluya. Wamesema nini? Kwa sababu nini? Wamesema, akaja yule Mungu wa mtu wa Mungu akasema nini? Mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi. Bwana Mungu, number 28.
Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema, Bwana ni Mungu wa milima wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana.
Bwana asifiwe. Nitawatia this time, si kidogo, nitawatia wote mkononi mwako. Why? Bwana asifiwe. Kwa sababu tu wamesema. Sababu Washamu wamesema Bwana ni Mungu wa milima wala si Mungu wa nchi tambarare. They shall know that Jehovah is God. Bwana asifiwe. Bwana wa Bwana, situache Mungu wetu aitike Mungu katika kuingia, katika kutoka. Situachilie Mungu aogopewe. Situachilie Mungu atukuzwe. Ni mpaka lini tutakaanga tu ni kama Mungu wetu si kama Mungu? Up to when are we just going to allow Mungu wetu awe wa kudhihakiwa? Bwana asifiwe. Huyu ameambiwa usijaribu kuogopa. Watajua mimi ni Mungu. Wamesema mimi ni wa milimani peke yake. Watajua hata huko tambarare mimi niko. Nimewapatiana kwanza, si kidogo sasa. Si vile walikuwa wametandikwa saa ya mbele. This time watatandikwa kubakia historia. Wakisemanga Mungu wao ni wa milimani na kule tambarare. Na wawe wenyewe wakienda na kusema Mungu ni Mungu. Si mara moja adui ashawaikiri kweli Mungu wako ni Mungu. Na aje akuinamia akwambie ningetaka kujua huyo Mungu wako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Watakuja kuelekea muda wa siku 7. Endelea hapo.
Nao magĩgĩikara hema-inĩ ciao matukũ 7 mang'ethanĩire. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa mũgwanja mbaara ĩgĩthenganĩrĩrio nĩguo ĩhũranwo. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩũraga Asuriata arĩa maathiaga na magũrũ 100,000 mũthenya oro ũmwe. No arĩa angĩ makĩũra magĩkinya Afeki, magĩtonya itũũra, naruo rũthingo rwarĩo rũkĩgwĩra andũ 27,000 thĩinĩ wa andũ arĩa maatigarĩte. Nake Beni-Hadadi akĩũra agĩthiĩ itũũra thĩinĩ, agĩtonya kanyũmba ka nyũmba yarĩ na kanyũmba ga thĩinĩ o thĩinĩ mũno ma. Nacio ndungata ciake ikĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, nĩtũiguĩte atĩ athamaki a nyũmba ya Isiraeli nĩmaiguanagĩra tha mũno. Twagũthaitha ũreke twĩohe nguo cia makũnia njohero, ona twĩkĩre mĩhĩndo mĩtwe, tumagare tũthiĩ kwĩ mũthamaki wa Isiraeli, hihi no gũkorwo nĩegũkũhonokia ũtũũre muoyo.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Si Bwana amesema anatandika na kumaliza ili wajue yeye ni Mungu wa milimani na kule tambarare. Soma tusikie, brother.
Wakatua kuelekeana muda wa siku 7. Ikawa siku ya 7 vikapangwa vita. Wana wa Israeli wakawapiga miongoni mwa Washami siku moja 100,000 waendao kwa miguu. Lakini waliosalia wakakimbia mpaka Afeki mjini, na ukuta ukaanguka juu ya watu 27,000 waliosalia. Ben-Hadadi naye akakimbia akaingia mjini katika chumba cha ndani. Watumwa wake wakamwambia, angalia sasa, tumesikia ya kuwa mfalme wa nyumba ya Israeli ni mfalme wenye rehema. Tafadhali tuvae magunia viunoni na kamba vichwani, tumtokee mfalme wa Israeli, labda atakuokoa roho yako.
Bwana asifiwe. Wamepigwa, wameishiwa, mfalme amejificha kwa nyumba huko mahali chumba cha ndani. Sasa wale advisors wanakuja wanamwambia, sasa juu tumeshindwa, tunasikianga hawa wafalme wa Israeli wana huruma, hawawezangi kufanya jambo, hawamalizanangi, mafala wale. Tujivike hivi, tujifunike hivi, magunia, tuende tumbembeleze, atatuhurumia. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini walipokuwa wamejipiga kifua na wameinuka na wamekuwa ni wakali wanaenda kumaliza Waisraeli, hawakuwa na intention ya huruma. Na unasikia wanajua wao Waisraeli wana huruma. So hata wakienda kupigana nao wanaenda kupigana nao tu kwa kuwadharau. Bwana asifiwe. So wamesema tutaenda, na wakajivika na wakajifunika na wakaenda kumtafuta Ahabu. Bwana asifiwe. Ukitazama hili neno linatuambia hivyo, walijifunika na wakajitayarisha, na kwa hivyo wakaelekea. Nimerashi neno kwa sababu ya masaa. Bwana asifiwe. Na wakakimbia na wakaenenda na wakaenda polepole. Bwana asifiwe. Wakajifunga magunia na wakaenenda. Haleluya. Wakaenda na wakamtafuta. Na walipofika, wakafika kwa mtu ambaye anaitwa Ahab. Bwana asifiwe. Wacha tuanzie 34. Read from 34. Sitaki kuwaweka sana. 34 inasema nini?
Nake Beni-Hadadi akĩmwĩra atĩrĩ, matũũra marĩa baba atunyire thoguo nĩngũgũcokeria.
Anzia 30, 30, 33 ili tukaelewe tu vizuri.
Nao andũ acio makĩbarĩrĩra ũhoro ũcio na kĩyo, magĩkĩhiũha kũnyita mĩario ĩyo yake nĩguo mamenye kana nĩĩringanĩte na meciria make. Magĩkiuga atĩrĩ, ĩĩ, ũcio mũrũ wa thoguo Beni-Hadadi. Agĩgĩcoka akiuga atĩrĩ, thiĩ mũmũndehere. Beni-Hadadi agĩkiuma agĩthiĩ harĩ we, nake Ahabu akĩmũhaicia ngaari-inĩ yake thĩinĩ. Nake Beni-Hadadi akĩmwĩra atĩrĩ, matũũra marĩa baba atunyire thoguo nĩngũgũcokeria, nawe ũcoke wĩthondekithĩrie handũ ha wonjoria kũu Dameski, o ta ũrĩa baba ethondekithĩirie Samaria. Nake Ahabu agĩkiuga atĩrĩ, niĩ o na niĩ nĩngũkũreka ũthiĩ, tũrĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩu nawe. Ũguo nĩguo arĩkanĩire nake, agĩcoka akĩmũreka ethiĩre.
Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Akaambiwa ndio huyo Ben-Hadad. Soma Kiswahili kwanza.
Wale watu wakaangalia sana, wakafanya haraka kulishika neno hilo kama ni nia yake. Wakasema, ndugu yako Ben-Hadadi, wakasema ndugu yako Ben-Hadadi. Akasema, haya, nendeni mkamlete. Ndipo Ben-Hadadi akamtokea, naye akampandisha garini. Na Ben-Hadadi akamwambia, miji ile baba yangu alimnyang'anya baba yako nitairudisha.
Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the name of the Lord. Akasema nini?
Miji ile baba yangu alimnyang'anya baba yako nitairudisha.
Miji ile aliyomnyang'anya nani?
Baba yako Nitairudisha.
nitafanya nini? Haleluya. Nitairudisha. Praise the name of the Lord. Nitairudisha. So amefanya nini? Ameanza kula agano na adui. Halo? Na amemshika akampandisha wapi? Kwa gari yake ya farasi. Na ukiangalia mateka wote wa vita hawachukuliwangi wanawekwa kwa gari. Halo? Mateka wa vita hawachukuliwangi wanawekwa mahali amri jeshi mkuu amekaa. Haleluya. Hata ukiangalia sinema nyingi si Peleka vita. Sasa yeye ameanza kuchukua ushukani to make his own decisions, to make his own ways. Akaanza kula kiapo na adui. Haleluya. Makianjia kũrĩanĩra kĩrĩkanĩro na thũ ĩrĩa ĩramũrĩaga ĩrĩa ĩgũkĩte kũmũnina. Na nĩ kaingĩ nĩguo twĩkaga, tũrĩanagĩra irĩkanĩro na thũ haha ĩgakũrĩaga na ndũramenya. Na Ngai akwĩrĩte atĩrĩrĩ, ndũngĩrĩanĩra thani ĩmwe na kĩ, muwezi kula sahani moja. Sasa wameketi pamoja na wanakula pamoja, na Mungu ndiye aliwaambia enenda na wapatiana mkononi mwako ufanye nini? Malize. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaendelea na kuambiwa nini? Wakaongea, akamwambia nitakurudishia na sawa, hata utakuja utafungua biashara kwetu, kila kitu itakuwa shwari. Hey, haleluya. Vita si wewe umeshinda na sasa umeanza kujipeleka kimbelembele. Na unajua mara nyingi hivyo ndio si ufanye. Sisi usahau vita ni ya nani? Sisi usahau nani ametupigania? Sisi usahau kule Mungu ametutoa. Bwana asifiwe. Biblia kuna mahali imesema turudi nyuma, uangalie nyuma. Baraginyo, umenye kuria waterere ki? Ikinya. Rekagai tukarora thutha. Nimetoka wapi? Mungu amenifanyia nini? Mungu amenitoa wapi? Na nikitolewa huko kulikuwa vipi? Na nikitoka huko Mungu tuliagana na yeye nini? Unajua mara nyingi hata ni wewe huo umemwagizia mtu. Wewe ndio utoa nadhiri kwa kinywa chako. Mwathani wa ndathima ndigatĩraga kanitha. Haleluya. Nĩgũthiĩ ni. Nĩikare. Na wewe ndio ulimwambia. Na kuna wale huwa hata wagonjwa na anamwambia baba wahonia nderethia kuhoera andũ thibitarĩ nĩ agũkwĩrĩte no nĩwe wamwĩrĩa kĩrĩkanĩro nake na wamwĩra ti ũgũkwĩrĩte. Haleluya. Hii ndio mistakes ambao sisi wengi hufanya. Mungu ni Mungu wa milimani, Mungu ni Mungu wa kule chini. Mungu ni Mungu hapa, ni Mungu huko nje. Na Mungu ni Mungu aliye ndani yetu. Tumwacheni yeye atende, na kama amenena tutii na tutembee kama vile anataka. Tutazameni tusiondoke, kwa sababu kuondoka ni rahisi sana. Wakati ambapo uko na ushindi kidogo, wakati ambapo umepata kazi, wakati ambapo unakula na kunywa, wakati ambapo sasa uko na usingizi, wakati ambapo umeacha kwenda kutafuta daktari, ushapona. Ni rahisi sana kusahau na kutembea kulingana na mapenzi yako. Hapa ameona yeye sasa ni yeye, na akaanza kula kiapo na mfalme. Tunaambiwa nini hapo chini?
Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii akĩĩra mũndũ ũngĩ wa thiritũ yake na ũndũ wa uuge wa Jehova atĩrĩ, ndagũthaitha ũngũthe. Nake mũndũ ũcio akĩrega kũmũgũtha. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tondũ ndũnaigua uuge wa Jehova-rĩ, ngũkwĩra atĩrĩ, atĩ oro rĩu woima haha harĩ niĩ ũthiĩ, nĩũkũũragwo nĩ mũrũthi. Nake oima harĩ we mũrũthi ũkĩmũkora ũkĩmũũraga.
Haya.
Ningĩ akĩona mũndũ ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ngũtha. Nake mũndũ ũcio akĩmũgũtha akĩmũtihia. Thutha wa ũguo mũnabii ũcio agĩĩthiĩra, agĩikara mũkĩra-inĩ wa njĩra etereire mũthamaki. Nake nĩegarũrĩte ndakamenyeke, akeoha maitho na tama wake wa mũtwe. Na rĩrĩa mũthamaki ahĩtũkaga, akĩaranĩria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩndoimagarire ngĩthiĩ ngĩtonya ita-inĩ thĩinĩ. Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe akĩngarũrũka agĩũka na kũrĩa ndĩ, akĩndehere mũndũ akĩnjĩra atĩrĩ, menyerera mũndũ ũyũ, na rĩrĩ, angĩũra nĩ ũndũ wa ũndũ o na ũrĩkũ-rĩ, muoyo waku ũkoima muoyo wake, kana ũrute taranda ĩmwe ya betha. Na tondũ niĩ ndungata yaku ndarĩ na mĩhang'o ya ũũ na ũũ-rĩ, mũndũ ũcio agĩgĩthiĩra akĩagwo. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo ituĩro rĩaku rĩgũtuĩka, we mwene nĩwe wetuĩra ũguo. Nake akĩhiũha kũruta tama ũcio wake mũtwe maitho, Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩmũmenya atĩ nĩ wa thiritũ ya anabii. Nake mũndũ ũcio agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, tondũ nĩwareka mũndũ ũrĩa ndamũrire wa kũninwo ore oime moko-inĩ maku-rĩ, muoyo waku ũkoima muoyo wake, nao andũ aku moime andũ ake. Nake mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩinũka gwake mũciĩ ena kĩeha mũno, akaigua ũũru, agĩkinya Samaria.
Bwana asifiwe. Ũgwati wa gwĩtũma na gwĩtwara na gũtua cira ũrĩa Mwathani atarenda. Bwana asifiwe. Mnabii bado alimpata na kumwonyesha makosa yake. Una rehemu nani? Umemsave nani? Haleluya. Kaambua maana umemsave, itakugharimu wewe moyo wako, itakugharimu hata kwa watu wako. Haleluya. Reke twĩtigĩre Ngai, reke twĩnyihagie mbere ya Ngai. Haleluya. Reke ũrĩa Ngai auga ĩka ĩka. Tuache kuriso, tuache kupatiana maneno ambayo haifai, tuache kuelezana na kuambiana. Praise the name of the Lord. Adui alikujia kwa kichini chini, nyoka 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 akakuja. Unajua hivyo ndio mtu pato ureagwa nĩ ũramenya we rĩu rĩ ũguo kahora ũgekora kwa umeingia katika nini? Mtego. Sasa Ahab amejiingiza katika laana. Siku hizo zote anafurahi, ameshinda, anatumaniwa, anaambiwa wamesema, ngoja na mimi watanijua mimi ni Mungu. Natumia wewe Ahab. Nani mimi? Wewe Ahab. Basi Ahab kwenda kuona Mungu. Saa hii angemchukua ule mfalme amsave, angerudi baba kwa Mungu amuulize, ama amweke kama mateka ili baba akamwambia ni nini. Sasa amekula ahadi naye ambaye Bwana hakumwambia wale ahadi na yeye, maana ni adui wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa Kiswahili tusome tumalizie, maana najua wakati umeisha.
Ati na Ben-Hadadi akamwambia, miji ile baba yangu aliyemnyang'anya baba yako nitarudisha, nawe utajifanyia njia huko Dameski kama baba yangu alivyoifanya huko Samaria. Ahabu akasema, nami nitakuacha kwa mapatano haya. Akafanya mapatano naye akamwacha. Basi mtu mmoja wa wana wa manabii akamwambia mwenzake kwa neno la Bwana, nipige na kusihi. Akakataa yule kumpiga. Akamwambia, kwa sababu hukuisikiza sauti ya Bwana, angalia, mara ukitoka kwangu simba atakuua. Na mara alipotoka kwake simba alimuona akamuua.
Hebu imagine. Sasa hii Mungu amekasirika mpaka ule anaambiwa na mnabii piga hivi Mungu atende vile anataka kutenda. Huyu anakataa, anamwambia wewe kwa sababu hukutii Mungu kwenda unaenda kuliwa na simba. Nje kwisha raruliwa na simba haribika. Mnabii akaenda kwa. Unajua manabii wale wa zamani walikuwa wachezi. Kile wameambiwa wanatenda haraka na wanatembea. Thikũ ici nĩ ithuĩ twendaga gũthaka na gwĩthaka thaka na Ngai. Mwathani agocwo. O tũhithĩte rungu rwa atĩ kwĩ neema. Mwathani agocwo. Kũrĩ hingo kĩũndũ gĩũkaga onawe ũkamenyaga Jehova nĩ Ngai na nĩaikarĩire gĩtĩ gĩake. Ahab, Bwana asifiwe. Ahab hapa alikosa kujielewa. Mtu huyu sasa anaendelea na kupata mapigo, maana Bwana anaelekea kwa Ahab. Mtu wa pili kukaenda nini?
Ndipo akaona mtu mwingine akasema, nipige na kusihi. Yule mtu akampiga hata kumpiga na kumtia jeraha.
Yes.
Basi yule nabii akaenda akamgoja mfalme njiani, amejibadilisha kwa kilemba juu ya macho yake. Ikawa mfalme alipopita, alimuita mfalme akasema, mtumwa wako aliingia katikati ya pigano, na tazama, mtu mmoja akanigeukia, akaniletea mtu, akaniambia, umlinde mtu huyu, akipotea kwa njia yoyote, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, au utatoa talanta ya fedha. Ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya na haya, yule akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa hukumu yako, umejihukumu mwenyewe.
Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ndio umesema. Yaani alimdanganya, nilikuwa vitani nikapewa mtu nimshike nimfanye hivi, lakini huyo mtu akaponyoka. Akamwambia na sasa mimi aliponyoka, amwambia basi vile ulimwacha aponyoke, hukumu iko juu yako. Kwa hivyo ule mfalme akahukumu ule nabii, hajui huyu nabii ni kuhusu yeye Agĩtua cira igũrũ wĩgiĩ kesi ĩyo. Haleluya. Muoyo wake wĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe. 41 tunaambiwa nini?
Akafanya haraka akakiondoa kilemba machoni mwake. Mfalme wa Israeli akamtambua kuwa ni mmoja wao manabii. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa sababu umemwachilia atoke mkononi mwako mtu niliyemweka ili aangamizwe kabisa, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, na watu wako mahali pa watu wake.
Yes. Ehe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe sasa ndio utakuwa mahali pake. Wewe ndio utakuwa mashakani. Wewe ndio utakuwa uzitoni. Wewe ndio utakuwa kwenye hatari. Maana kile wewe nilikutuma ufanye umekataa kufanya. Bwana asifiwe. Ameamua wewe sasa ndio una mashaka. Kwa nini? Kwa sababu umeachilia atoke mkononi mwako mtu aliyemweka ili aangamizwe kabisa roho yake. Bwana asifiwe. So alikuwa aangamize nani? Ben-Hadad mfalme. Lakini kwa ajili ya kufanya vile, kwa ajili alimhurumia, kwa ajili walikana wakakula viapo na yeye, Mungu naye anamwambia pigo iko juu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Bwana, wacheni tuelewe vile Mungu anatuambia siku ya leo. Yeye ni Mungu wetu wa milimani, tambarare, kule tunakaa, katika maisha yetu, katika nyumba zetu, mahali unaenda, yeye Mungu yupo. Bwana asifiwe. Na Mungu wako wacha aendelee kuwa Mungu wako. Haleluya. Na kile amekuamuru na amekuagizia tenda, tenda. Usiende kando na kando. Wacha awe akikupata umesimama pale. Hata adui ainuke na acheke na kudhihaki. Ugaga no Ngai, augaga no mahoya, augaga no Ngai ahoyaga, karĩ o Ngai, kaĩ atagĩkaga. No noguo matũraga matwĩraga. Bwana asifiwe. No mũthenya nĩ ũkĩaga ta wa ũmũthĩ, makamenya Ngai waku. Oh, haleluya. Mũthenya nĩ ũkĩaga ta wa ũmũthĩ, magatuĩka a kũhingũka maitho na kuga Ngai korwo nĩ tuoĩ. Haleluya. No atĩrĩrĩ, wĩ ya hĩndĩ ĩyo. Because angalia Ahab ameshindaniwa. Mungu amekuja na hasira yake na akapruvia adui mimi ni Mungu. Kama vile Mungu atapruvia adui wako yeye ni Mungu. Na after amepruvia adui wako wewe ni Mungu, simama imara. Because kuna hatari wakati ambapo hujasimama imara. Bwana asifiwe. Kuna hatari wakati ambapo Mungu hayuko pande yako. Because Biblia yenyewe imesema, if God is for me, who can be against me? Koguo angĩkorwo Ngai e mwena waku rĩ, no ũngĩhota. No no nginya akorwo mwena wake waku. Nawe nĩwe ũkũreka Ngai akorwo e mwena wake waku. Na nowe ũgũtũma Ngai akũbinge. Haleluya. So siku ya leo tutokeni hapa tukielewa, hata adui akikudhihaki na acheke, he will prove himself. Ndũngĩrũĩrĩra Ngai. Ndũngĩrũĩrĩra Ngai. Ona ingĩtinda haha njikarĩte haha muge na mukire na mũndũ arakare anjĩre arũe na niĩ njũkĩrĩre. Niĩ ndikũnindi gwĩ prove. Nĩ Ngai ũgwĩ prove. Ndikũnindi ona kwĩrũĩrĩra kana kwĩyarĩrĩria. Nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Because yeye ndio anatenda. Haleluya. Huwezi pigania na mahali aliye mwenyewe amekatalia hapo, hata nawe katalia hapo. Usikubali kuchotwa, because kuchotwa ni rahisi sana na unakubali. Umesikia? Tukubaliane hivi. Na unajua tunaenda haraka, ndio. Haleluya. Tuliona hata Danieli alikataa kula za mfalme. Haleluya. Tuliona na mwisho tukarudi kujua ya kwamba hata simba hawangeweza kutafuna Danieli. Zikiona Danieli akianguka zinalala. Hizi zingine zikirushwa tunaambiwa zilipasuliwa hata kama zijaanguka chini, si ndio Biblia hutuambia? Waliparuliwa paruliwa hata kabla hawajafika chini. Ciatharanire nyama andũ matarĩ marahutia thĩ. No Danieli eo ciakomanĩtie na Danieli. Egarũra pande hii remains a lion analalia. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Tukatalieni kwa Mungu. Tuendeni leo tukiwa washindi. Tukatalieni usikubali kutingizwa na kuelekezwa kando na Mungu Tamalaki. Si Bwana nawabariki na watendee mema, naendelee na kuitika Mungu wetu katika kuingia na kutoka. Wacha muitike Mungu wenu, and may God bless you all in the mighty name of Jesus Christ. Amen.